Na kauli ya pili inasema la yanqudhu alwudu, kutokwa na upepo sehemu isiyokuwa ya ada, sehemu ya mbele, hii wanasema haitengui udhu. Nayo ni kauli ya Alimamu Abu Hanifa rahmatullahi alayhi, na hiyo ni akairajihisha akaitia nguvu al-Imam Ibn Hazmi katika Al-Muhalla, na akaitolea fatwa Al-Allama Ibn Baz rahmatullahi alayhi, na kwa kauli hiyo akatolea fatwa kwamba hautengui udhu upepo huo Al-Lajnatu Daima, jopo la kudumu la wanawachuoni wanaotoa fatwa. Kadhalika kwa fatwa hii akatolea fatwa Al-Sheikh Ibn Uthaymeen, kadhalika wamala ilayhi Sheikh Muqbil al-Wadi'i rahimahullah. Na kwa kauli hii ndiyo aliyoiegemea al-Imam al-Sheikh Muqbil bin Hadi al-Wadi'i rahmatullahi alayhi, kwamba hapana, hautengui udhu. Wa hadha qawlu qalahu al-jumhur, wamesema kauli ya jumhur. Na wapo waliosema jumhur ilisema watengua. Hizo zimekuja katika kauli kama hizo. Al-Imam Ibn Hazmi kwenye maneno yake anasema hivi kwenye kitabu chake Al-Muhalla, kadhalika Al-Mabsut, anasema la tanqudhu al-wudu, upepo utokao katika kubul, utupu wa mbele ya mwanamke hautengui udhu, lianna alfasa'u wad-durat. Hadithi ya Abu Hurairah ilipokuja, walipouliza mal muhdith, akasema alfasa'u wad-durat. Anasema viwili hivyo alfasa'u wad-durat ismani, ni majina mawili, la yaqa'ani 'ala ar-rihi illa in kharajat min ad-duburi, haitoitwa alfusa wala haitoitwa ad-durat isipokuwa papatikane upepo utakaotoka katika dubur. Kwa hiyo upepo utokao mbele haitwi fusa wala haitwi durat, taitwa rih moja kwa moja. Sasa hii siyo kauli yenye nguvu nyingi katika hili. Kuna wengine wakasema hivi, in wujida ar-rihu allati tu'rafu, ikiwa patapatikana harufu au upepo ambao unajulikanwa, fahiya naqidha, itakuwa umetengua. Kwa maana harufu ikipatikana mbaya, sawa, sawaun kharajat min alqubul au ad-dubur, wa illa fa min ad-dubur wahda. Wengine akasema hapana, upepo utokao kwa mwanamke hautengui udhu, walaysa birihin kharija, si upepo utokao, huo ni mshipa tu. Kwa hiyo hapata faa kumwajibisha kutia udhu. Na hiyo ndio kauli yenye nguvu kwamba haitengui udhu, pepo hautengui udhu. Kadhalika kuna jambo la manii, kadhalika alwadi, kadhalika walmadhi. Alwadi manii nafahamu na madhi nafahamu. Wadi ni maji yatokayo katika dhakari ya mwanamme, ima kwa kazi nyingi uliofanya au choka, kutoka na wadi. Upande wa manii ittifaqan kwamba anachangua udhu, kwa sababu ni katika jambo linalofanyisha mtu akapata hadath, au sio? Kadhalika madhi nayo yachangua udhu moja kwa moja.
Kadhalika alwadi pia anatengua udhu moja kwa moja. Sasa swali linakuja, umetokwa na alghaib au albauli, lakini si sehemu yake, sawa? Umepasuliwa, mkojo hautoki, umepasuliwa hapa, sio hapo watu hao, pasuliwa hapa au anafanya haja kubwa kwa hapa. Je, na yeye atakao kwa udhu? Wanawachuoni na ikhtilafu katika hilo, bali si ikhtilafu, ni an-nizaa kabisa, yani wamezozana sana katika hilo. Mfano jeraha au katika tumbo, au mtu ametokwa na kinyesi sehemu ya mdomoni, sawa? Fatanazaa fihi alulama, hapa wamezozana wanawachuoni. Kuna ambao wamezingatia kwamba ni kharij wahda, kama Abi Hanifa wa Thawri wa Ahmad wa Ibn Hazm. Qalu, wakasema yanqudhu alwudu bikulli najasatin tasilu min aljasad min ayi mawdi'in kharajat. Wakasema hutengua udhu kila najis itakayotoka kutoka katika kiwiliwili, sehemu yoyote itakayotoka, kila najis itokayo kwenye kiwiliwili basi itakuwa yatengua udhu. Na wapo walosema hapana, sio kila najis au kila kitokacho kitatengua udhu. Na wakaleta kaida kwamba vitenguzi vya udhu ni utupu wa nyuma na utupu wa mbele peke yake, na hakuna zaidi ya hapo. Kwa hiyo pia kuna mzozano baina ya wanawachuoni katika hili, lakini nimesema si gongi sana kwa sababu kuna maelezo mengi sana, lakini itoshe kwamba sisi tuchukue kwa kauli ya kwanza inatengua udhu, sawa, inatengua. Je, kutoka na kijiwe sio najis, lakini imetoka katika sehemu ya sehemu mbili, kutoka na kijiwe sehemu mbili. Wapo walosema yanqudhu, hutengua udhu, idha kharaja minhuma walau lam yakun najasan kalhasati wa nahwiha, hutenguka udhu hata kama sio kilichotoka ni najis, kama mfano kimetoka kijiwe na mfano wake. Kama Imamu Shafi'i rahimahullah ta'ala, yeye ana msimamo huo. Kwa na sisi kwa kauli ya kwanza tutabeba hilo, sawa, tutabeba hilo kwamba latenguka au latengua udhu. Baadaye tutakaposoma mbele tutakuja kuangalia katika ikhtilafu za wanawachuoni katika hili, kwa sababu nimesema sizungumzi ikhtilafu nyingi kwa sababu ya darasa ambazo nitakubebesheni mzigo mzito. Nimalizie nukta ya pili ambayo yazungumzia masala ya wadamu alkathir wa nahwuhu, kutoka na damu nyingi na mfano wake. Kuna maelezo chini kaeleza huko, anasema al-khariju min al-badani, kitokacho kutoka kwenye kiwiliwili, qad yakunu tahiran, huenda kikawa ni kitu kitoharifu, kal'araqi wad-dumu'i, kama jasho na machozi, kama jasho na machozi. Wakadhalika ma yakhruju min al-fami, hivyo hivyo Kitokacho katika kutoka kwenye kinywa, au minal anfi, au kitokacho katika pua, kannakhami, kama mfano makohozi, au makhati au mukhat, inaitwa makhat au mukhat, mafua. Wama ashbahahu, na mfano wa kushabihiana navyo vitu hivyo. Nakusudia hapa jasho ni kharij, lakini laysa min as-sabili, au sio? Machozi, mafua, makoho. Anasema haya la yanqudhu alwudu, havitengui udhu. Ama damu, fa innahu naqidun, yenyewe inatengua damu, inatengua udhu. Wadhālika li'annahu kharijun mustaqdirun, kwa sababu damu ni kitokacho kichafu. Kitokacho kichafu. Sasa turudi sasa kwenye ikhtilafu nyingine sasa. Wanasema hapa maelezo ni mengi, itabidi niyafunge. Je, damu ya mtu mwenyewe inazingatiwa ni najis au sio najis? Je, ni qadha au sio qadha? Kwa sababu kuna kitu najis. Najis katika lugha ni qadha, ni uchafu. Sawa? Lakini kisheria kullu ainin yajibu at-tatahhuru bihi au anhu, kila ambacho chawajibika ujisafishe nacho. Kwa kuna najis na kuna kitu uchafu katika ada ambacho si lazima ujitoharishe nacho. Mfano, tumekaa hapa tuzungumza, ukitema mate mbele yetu ni uchafu si uchafu? Ha? Lakini je, itawajibika tutoharishe pale? Hayo mambo yanafahamika katika namna kama hii. Sasa yeye anasema ni uchafu, lakini si kama uchafu wa najis au kama kusudia uchafu wa najis. Waliannahu, na kwa sababu warada, imekuja fi ahadithi, katika fi ahaditha, katika hadithi zilizokuwa nyingi, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam qala, kwamba mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, idha ahdatha ahadukum, pindi anapopata hadath mmoja wenu, fi salati, katika sala, kwa maana ametokwa na upepo katika sala inakusudiwa hapa, lakini akanahisi uzito kutoka, kwa sababu ukitoka katika sala katikati ya safu huenda watu wakasema ah, jamaa katokwa na upepo, ukajisikia vibaya, au sio? Sababu kutokwa na upepo ni jambo ambalo si jambo la kiada, ni jambo kama la aibu mbele za watu. Ndio maana siku moja Mtume sallallahu alayhi wasallam masahaba zake, mmoja ya sahaba akatokwa na upepo kwa sauti, sawa, wale wenzio wakaanza kumcheka. Mtume akawa akasirika na kitendo chao cha kumcheka, akamwambia unamcheka kitu ambacho wewe mwenyewe wafanya, kuonyesha kwamba kumtia moyo yule ambaye atajisikia aibu, kwa sababu si kitendo cha kawaida. Na hadithi hii haithibitishi wala kuruhusu kwamba unapokaa na wenzio wewe upige mizinga tu. Si katika ada na desturi na tabia njema kutokwa na upepo ovyo ovyo mbele za watu. Sio kwa peke yako huko, jipigie mpaka uchoke. Sasa nasema anapopata hadathi moja wenu katika sala akajisikia uzito kutoka, faliyumsik bianfihi, aizuie pua yake, aizuie pua yake hivi, thumma liyakhruj, kisha atoke. Kuzuia pua huku fadalla, panajulisha ala juu ya anna man ra'atha, ra'atha min ar-ru'af, ru'af manake ni khuruju dami min al-anf, kutoka damu puani. So kujizuia hivi pembeni yako unaweza kahisi kwamba huyu hajatokwa na upepo, bali anatoka damu za pua. Kwa kidogo itaweka wepesi wa dhana kwamba huyu anatoka damu za pua au nini, mbona katoka kwenye swala? Sababu swala zenyewe sisi zenyewe mtihani mtupu swala zetu. Allah tuhifadhi na tulindie swala zetu. Mtu anaswali Lakini akili yake yote haipo katika swala. Unamzingatia mwenzio kila anachokifanya mwenzio. Sasa katoka huyo, yani alipotoka wewe tena kwenye swala pia na ukatoka kimawazo. Kwani nikatoka? Na mbona ghafla vile? Yule katoka na upepo. Ah, sio upepo bwana. Itakuwa sawa kutia udhu. Sasa kutia udhu unajua swali. Ah, katoka. Yaani waanza kumdiscuss. Lakini akitoka kaziba pua, sema atakuwa anatoka na damu za pua, jambo litakuwa lishamalizika, au sio? Hii ni adabu ambayo amefundisha Mtume sallam ili mtu asijisikie uzito wa kutoka. Ama ukiwa wewe ni shujaa za kutoka tu, wala hamna tatizo lolote. Sasa anasema fadalla, imejulisha hadithi hii ala anna, juu ya kwamba man ra'afa, kwamba huyu atakuwa ra'afa, ametokwa na damu za pua, fa innahum, hakika yao hao watakaokuwa na swali naye, arafu, watatambua annahu yakhruju, kwamba naye anatoka min ra'fi, kutokana na kutoka min ru'fi au ra'fi, kutokana na kutoka damu za pua fi salati, fa innahu yaqta'u as-sala, anakata sala. Au nakusudiwa kwamba annahu yakhruju man ra'afa fi salati, atakayetokwa na damu za pua katika sala, fa innahu yaqta'u as-salata, hukumu kwamba anakata sala mtu huyo. Wa anna ar-ru'atha, na kwamba damu za pua yubtilu al-wudu'a, hubatilisha udhu, ni damu hiyo. Nafahamu eh? Natoa shahidi kwamba damu yabatilisha udhu. Wa yubtilu as-salata, na damu za pua zabatilisha sala. Wal hadithu hadha, na hadithi hii madhkurun, ni yenye kutajwa fi mushkati al-Masabi cha Sheikh al-Allamah al-Albani, wa sahahahu al-Albani, na amesahihisha al-Albani fi ta'liqihi 'alayha, katika ta'liqi yake juu hadithi hiyo au riwaya hiyo, akasema ad-damu was-sadidu, damu kadhalika na as-sadid. As-sadid maana yake pia ni usaha, waitwa as-sadid, waitwa al-qayhu, sawa, yote majina ya usaha. Sadidul juruhi, usaha na majimaji yote, sababu sadid inaingia usaha, majimaji yote yanaingia, sawa. Sadidul juruhi, majimaji na usaha wa majeraha, idha kana kathira, lakini atakapokuwa mwingi. Walqaihu, na usaha, idha kana kathira, wayufa fi dhalika anil yasir, na panasemehewa katika hilo ikiwa ni kidogo. Kwa mujibu wa maneno yake haya, damu ikiwa nyingi inatengua udhu, na ikiwa kidogo haitengui udhu. Kwa maneno haya, je, ni maneno ya sawa au si maneno ya sawa? Ikhtalafa alulama, wamekhtalifiana wanawachuoni katika hili juu ya kutokwa na damu ikiwa nyingi au ikiwa ni kidogo. Tukubaliane kwanza kutoka kwenye sehemu za mu'tad yatengua, kwa maana tuliposema mwanzo hedhi na nifas natengua udhu, sawa, ikiwa kidogo, ikiwa ni nyingi. Ikitoka sehemu isiyokuwa hiyo, sasa puani au sehemu nyingine isiyokuwa puani, masikioni, machoni, mdomoni, sawa, au katika jeraha. Kauli ya kwanza inasema la yanqudhu alwudu, haitengui udhu. Na haya ni madhhabu ya Shafi'i wa Malik, ni madhhabu ya Imam Shafi'i na madhhabu ya Imam Malik. Kauli ya pili yanqudhu alwudu, yatengua udhu. Haya ni madhhabu ya Abi Hanifa na Al-Hanabila. Abu Hanifa ikasema hasa kwa maneno yake, lakini upande wa Al-Hanabila, Hanabila kwa ujumla. Lakini wao Hanabila wakaweka sharti nao kama sharti la aloandika hapa kwamba lazima iwe nyingi, ikiwa kidogo haitengui udhu. Na dalili yao walioitoa wao ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anasema, ambayo amepokea al-Imam Ad-Daraqutni. Al-Imam Ad-Daraqutni ametoa hadithi kwenye kitabu chake, hadithi ambayo anaisimulia sahaba Abu Huraira.
Anasema Abu Huraira, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, laysa fil qatrati wala fil qatratayn min ad-dami wudu, hakuna wajibu wa tone moja au matone mawili ya damu kutia udhu, kwa maana kinaya cha damu kidogo hakuna kutia udhu, illa an yakuna daman saila, isipokuwa itakapokuwa damu yenye kutiririka, maka damu nyingi inatengua udhu. Hadithi hiyo kaitegemea wao, lakini wanawachuoni wanasema fa fi isnadihi, katika isnadi ya hadithi hii kuna bwana anaitwa Muhammad ibn al-Fadli bin Atiya. Bwana huyu maturuku, ameachwa. Bali al-Imam al-Baihaqi katika rutba za hadithi hii bwana huyu akamuita ni kadhab, kwa muttahamu bil kadhib, sio kadhub, ni kadhab. Sawa, hizi ni istilahi za watu wa hadithi, baina kusema wewe ni kadhib na kadhab, maneno mawili tofauti katika istilahi za kihadithi. Sema hadha kadhibun, huyu ni muongo. Hadha kadhub, hadha kadhab, ni lugha tatu za istilahi ya kihadithi. Hawa akasema kadhab, kudhibat, huyu ni muongo, huyu bwana huyu ni muongo. Itachukuliwaje hadithi kwa mtu muongo? Sawa. Haya wakasema wanawachuoni juu ya hoja hiyo walioitoa wao. Haya, namalizia Al-Imam Ibn al-Mundhir, Abu Bakar ibn al-Mundhir katika Al-Awsat ametaja kauli tatu kuhusiana na mambo ya damu ya hijama. Damu ya hijama, kupiga chuku, tunafahamu kupiga chuku, kadhalika damu ya pua. Asema hivi Ibn Mundhir katika Al-Awsat, hukmu al-hijama, hukumu ya damu ya kupiga chuku, ka hukmi ar-ru'afi, sawa sawa na hukumu ya damu ya pua. Wadami al-khariji, na hukumu yake sawa sawa na damu inayotoka min ghairi mawadhi'i al-hadathi, isiyokuwa sehemu ya hadath, kwa maana nifasi na hedhi. Hukumu ya hijama, hukumu inayotoka kwenye pua na hukumu inayotoka sehemu nyingine isiyokuwa sehemu za kawaida, kwa maana kwenye jeraha au sikioni au puani, hukumu yake moja. Walwudhu minhu, na kutia udhu kutokana na matatu hayo, hijama, puani na sehemu nyingine isiyokuwa ya pua, ukiachia sehemu ya hedhi na nifasi. Walwudhu minhu ghairu wajibi, sio lazima. Fi madhhabi Maliki, hana madhehebu ya Malik, wa ahli al-Madina, na watu wa Madina, wa Shafi'i, na Shafi'i, wa ashabihi, na watu wa Imam Shafi'i, wa Abi Thawri, na Abi Thawri, wa ghairihi, na sio kuwa yeye. La yanqudhu dhalika indahum tahara, damu yoyote nyingi au kidogo haitengui udhu, wala biwujubi wudhu, wala yujibu alwudhu, wala haiwajibishi udhu, wala haiwajibishi udhu, damu yoyote ikiwa nyingi ikiwa kidogo. Anasema na wachuoni, fahadha ghairu naqidin fi asahhi qawli alulama, damu wingi na kidogo haitengui udhu, ndo sahihi zaidi ya kauli mbili za wanawachuoni. Kisha akasema anna al-ahaditha, kwamba hadithi allati tujibu alwudhu'a minhu, zilizokuja kuwajibisha udhu, la yasihu minha shay'u, hazikusihi.
Kisha akasema anna al-asla, kwamba asili al-baraa ni kusafikana, wal mutawaddi wudu'an sahiha, na udhu wake ni udhu sahihi, la yantaqidu, hautenguki, illa binassin, isipokuwa kwa dalili iliyokuja kwa nas au ijma', au ije kwa ijma'. Kisha akatoa ushahidi hadithi ya Jabir bin Abdullah radiyallahu anhu fi qissati ghazwati dhat ar-riqa, katika vita vya ar-Riqa. Miongoni mwa maneno yake anasema Jabir, alilala muhajirina mmoja na ansari mmoja akawa anaswali. Muhajirina kalala, ansari anaswali. Hadithi ameitaja al-Imam al-Bukhari ta'liqan, wasalahu Abu Daud wa Ahmad, ambayo isnadi yake wapo walioitia dhaifu ndani yake. Sema kapokea Imam Bukhari, Imam Bukhari kapokea kwa ta'liq, yani amening'iniza pasina kutaja sanad, lakini kwenye sanad huko watu wameitia dhaifu. Lakini tukihukumu kitabu cha Imam Bukhari sasa, je, muallaq Imam Bukhari ni sahihi au si sahihi? Tunasema ni sahihi. Kwa sababu gani? Amejilazimisha kuandika hadithi sahihi. Hayo katika masala ya mustalahul hadith. Haya, anasema lilala muhajirina na ansari anasali, akarembelewa huyo anayeswali mshare, huyu muhajirin akautoa, akauchomoa ule mshare, bila shaka panakuwa panavuja damu pale, sawa. Akaendelea kulala. Wakati analala akarembelewa mengine mitatu, faramahu hatta ramahu bi thalathati ashum, akarukuu akasujudu, kisha akatanabahi yule mwenzake kwamba mwenziwe kachomwa mitatu. Akamuona huyu ansar anatoka damu, sema subhanallah, mbona sikutanabahi kwa mrembeo wa mwanzo? Kisha akamwambia baada ya kumaliza kuswali, mbona hujaniambia, yani hujanishtua hata kunigonga? Anayeswali akamwambia, nilikuwa nasoma nikasita kukata kisomo changu. Almuhim, damu zilikuwa zinamtoka, lakini hakukata swala. Hakukata swala kwa maana nini? Hakutengukwa na udhu na swala yake ilikuwa ni sahihi. Kadhalika kuna jambo amelizungumza wanawachuoni pia, sema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika jambo lilojulikana alikuwa akiswali na masahaba zake, na iko siku hutokezea maalumu anna an-nabi sallam qad ittala ala dhalika wa lam yunkir alayhi al-istimrar fi sati ba'da khuruj ad-dam. Alibainishiwa mambo ambayo hutokezea katika vita, hutokwa na damu masahaba siku na sala ya hofu, sio wanapigana katika vita, wanapigana ndio sala ikifika wana swali ambayo tutakufundisha hapa katika kitabu imetajwa. Je, imekuja hadithi kama walikwenda kwanza kujitoharisha na ile damu au walifunga swala wakawa na swali? Umefahamu? Hapakuja. Kadhalika imethibiti kadhia ya Umar ibn al-Khattab kuchomwa kisu kile kwenye swala na akamalizia swala hali ya kuwa na churuzika na damu. Na anasema zimekithiri habari nyingi za wametaja wanawachuoni juu ya mujahidina katika njia ya Allah walikuwa wakipata majeraha mbalimbali, lakini hapakupokelewa kwamba walikuwa wanaambiwa wajisafishe kutokana na damu zao. Mpaka Al-Hasan Al-Basri rahimahullahu ta'ala akasema, ma zala almuslimuna yusalluna fi jarahatihim, hawakuacha waislamu kusali hali ya kuwa wana majeraha yao. Fahamu? Kwa hiyo akasema damu iwe nyingi iwe kidogo, fa qawlu rajih la yanqudhu alwudu, wa hadha qawlu jumhur ulama, na hiyo ndio kauli ya jumhuri ya wanawachuoni juu ya kwamba damu yoyote haitengui Udhu, ili tengue udhu tupate dalili. Dalili ikija tutengua udhu, dalili hakuna haitengui udhu. Na nafikiri nitosheke na hizo mbili leo. Tutakuja kuendelea nukta tatu na mtajitahidi nizifupishe, lakini nashindwa kwa sababu na mambo muhimu lazima yazungumzwe. Kitu tutoke na hapo. Kama kuna swali basi mlango uko wazi. Naam. Sijazungumza bado katika kuelezea, nimetaja tu, lakini ina nafasi yake kuelezea yale ambayo yanahusu katika hilo na ahkamu zake biidhnillah tabaraka. Lakini nukta ya nne hiyo, mimi nipo nukta ya pili, Allah kuniwafikisha inshallah tutazungumza vizuri. Sawa? Tutosheke na hapo na tilia nguvu tu baadhi ya mambo ambayo yalizungumzwa asubuhi leo kabla mimi kusimama hapa. Maneno yaliyo sahihi juu ya jambo la Rajab, tutatoa mabahi yake hii. Nafikiri mashekhe Allah wahifadhi wataizungumza katika khutba. Muhimu kuzungumza katika khutba juu ya jambo la Rajab na yale yaliyokuja katika Rajab, kwa sababu kuna mambo mengi katika Rajab yameingizwa. Sala za Raghaib zimo ndani ya Rajab. Kuna sala ukiswali kwenye Rajab unasema wenyewe ina rakaa 50, ina rakaa 50. Sasa ukiswali rakaa hii, swala hizo zote inafidia kila ulipoacha swala kwa mwaka huo uliopita. Kama uliacha swala au ulichelewa kuswali, ile inaziba mianya. Kwa hiyo tena kwa jambo la swala ushaliweka sawa wewe na Mola wako. Swala 50. Na swala ya mguu mmoja. Haya si maneno ya kuzungumzwa stori za watu, yamekuja katika hadithi zao za uongo. Sawa? Kuna kitabu kinaitwa Ad-Durusu fi Sunnati wal Bid'a cha Sheikh Mazrui Allah hifadhi. Ad-Durusu fi Sunnati wal Bid'a. Nazungumza masala ya sunna mwanzo, taarifu ya sunna, kuma na kitabu kizuri sana. Kisha mwisho akazungumza bid'a za Rajab, bid'a za Shaaban, bid'a za Ramadhani. Akataja baadhi ya ambazo amezusha. Miongoni mwazo ni hizo za kuswali mguu mmoja, kuswali na mengine mengi. Na kuna funga nyingi tu. Mzee ametaja funga ya Mi'raj, lakini zipo zaidi ya Mi'raj. Kwa tukipata wasaa katika khutba, kama si mimi mtu mwingine ataizungumza. Ataizungumza kwa silsila yake. Ataanza kwanza kuizungumza juu ya umuhimu na ubora wa mwezi huu. Ni mwezi mtukufu. Bila shaka huu ni mwezi mtukufu, kama hadithi ya Abu Bakrata Nufai bin Harith radiyallahu anhu ilivyokuja. Inna az-zamana ala inna az-zamana qad istadara ka hayatihi yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum thalathun mutawaliyat. Kataja pale Dhulqa'da, Dhulhijja wal Muharram wa Rajab Mudhar alladhi baina Jumada wa Sha'ban. Katika miezi mitukufu ni Rajab ambayo ilikuwa ikitukuzwa na kabila la Mudhar, ambayo ipo baina ya Jumada na Sha'ban, ambayo ndipo Rajab katikati. Nayo ni katika shahrul haram, ni mwezi mtukufu ambao Allah azza wa jalla harrama fiha alqital, ameharamisha Allah kupigana vita. Kadhalika Allah amekataza jambo la kudhulumiana, fala tadhlimu fihinna anfusakum inna iddata shuhuri inda Allah ila akhir al-aya. Lakini pia kuna maelezo yake. Kwa hiyo patarasa kuzungumza kwa silsila, tutaanzia mwanzo kwanza juu ya umuhimu wa mwezi huu, utukufu wake mwezi huu, umetoka wapi utukufu wake, na yale ambayo yanapaswa kufanyika ndani ya mwezi huu na mengine. Kisha tutakuja kuelezea kwenye hotuba nyingine sasa yale ambayo yameingizwa na watu ambayo hayamo sawa, na yameingiza umeyatoa wapi, idhnillah tabaraka.
Wallahu a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayka walhamdulillahi rabbil alamin. Barakallahu fikum.